Kwa kweli inatuathiri pakubwa, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tunategemea kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo usafiri ukiwa unasumbua na gharama za usafiri kama bajaji, sasa hivi tunaambiwa tumekuja kwa shilingi 1000, wanasema kurudi mpaka Iyunga ni shilingi 2000. Alafu kiangalia faida kwenye mtaji wetu una faida shilingi 2000, tutaishije? Kwa hiyo tunaomba mamlaka itusaidie kwa hili, tunapata shida kwa kweli. Mimi nauza nyanya, nauza ndizi, nauza parachichi, yani na mboga mboga. Hapa nilipo mboga zinanyauka, zina kipindi cha joto hiki mboga huwa zinaharibika, zinaoza.
Tatizo la usafiri bwana imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wananchi kama unavyoona wanavyopata shida namna hii kwa ajili ya mvutano kati ya wafanyabiashara na wamiliki na serikali tuseme. So inatakiwa yani hiyo action inatakiwa wachukue kwa haraka sana, kwa sababu angalia watu wanavyopata shida kutoka hapa sasa hizi mpaka mjini, unaambiwa nauli shilingi 2000. Hebu niambie mtu ametoka na hiyo budget 2000 kwa leo, ukiangalia kwa haraka haraka tayari ni hasara ambao nani wateja wanaathirika yani. Kwa hiyo nafikiri serikali ichukue haraka nani maazimio haraka kati ya wafanyabiashara na serikali, wakae kwa pamoja, biashara ziendelee, watu waendelee kufanya shughuli zao.
Hivyo changamoto ni kubwa, ndio kama hivyo watu wamejazana stendi hivi, wote wanasubiri nani usafiri. Cha kuomba mamlaka wanaohusika ni cha kuomba kwamba wakae na madereva wote, yani wakae nao wazungumze, kama watapanga bei, kama watashindana, kama watapanga bei, basi hivyo.
Naitwa Omari Ayubu, ni afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Mbeya. Siku ya leo tulipata taharuki kidogo ya kukosekana kwa huduma za usafirishaji kati ya kutoka katikati ya jiji la Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kwenda wilayani kama Kyela, Chunya, Ubaru na Ubaruku kule kwa maana ya Mbarali, pamoja na kwa wenzetu wa Tunduma. Lakini changamoto kubwa ambayo ilisababisha huu mgomo na wasafirishaji walisema mafuta yamepanda, na walikuwa wanaiomba serikali ikiwezekana kupitia mgomo huo, akiamini kuwa iwe sababu ya kupandishwa kwa nauli. Lakini pia inaweza ikawa ni kutokuelewa tu. Baada ya tulioitisha kwenye kikao na kujadiliana ili kuwaeleza kuwa serikali imeshachukua hatua na tayari imetangaza kwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutakuwa na kikao cha wadau mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Anatoglo pale Mnazi Mmoja, na lengo kubwa ni kujadili, kushirikisha wadau kwa pamoja kupanga nauli ambayo itakuwa ni rafiki kwa msafirishaji, lakini pia ni rafiki kwa mtumiaji huduma za usafirishaji. Na baada ya kikao hicho ambacho kilichukua masaa mengi kadhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9, tuliridhia kwa pamoja pamoja na wasafirishaji kuwa huduma irejee, wawe wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito ambako serikali inafanyia kazi ombi lao la kupandishiwa nauli kulingana na mafuta kupanda. Lakini pia niwakumbushe kuwa wana Mbeya nao walikuwa wanalalamika kuwa nauli ilivyopanda, abiria wengi walalamika nauli ni kubwa na hawakuwa na uwezo. Lakini niwatoe hofu tu kuwa kuanzia sasa nauli itaendelea ile ile ambayo imetangazwa na serikali, na wale ambao wataenda kinyume na ile sasa makubaliano kati ya sisi na wamiliki katika kikao kile, kwa kweli hatutawavumilia, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na nauli ambayo walitangaza mara ya kwanza ndugu wa uongozi wa umiliki ya shilingi 500, ya shilingi 700 kila kituo, nauli halali ni shilingi 500 kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na kwa wale ambao wanatoka nje ya wilaya ambao hawatoi huduma katikati ya mji, kwa kila kilomita moja inabaki kuwa ni shilingi 41.29.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.